Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala khairil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in, amma ba'd. Imma baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzihitaji ziada ya rehma na amani zimshukie kiongozi wetu wa umma Bwana Mtume Muhammadin Mustafa sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye Allah subhanahu wa ta'ala anasema kupitia ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'ani, anasema wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Ikhwani, ndugu zangu, bila shaka kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala, tunawakumbusha tena mnamo katika dua inayokwenda kufanyika tarehe 31 mwezi huu wa 12 biidhnillah subhanahu wa ta'ala, tukiwa hai na salama. Tena dua hii ni mujarrab kabisa, ni dua iliyoambatana na aya sita, aya ambazo lau kama utajua taratibu zake na njia zake na namba zake na mahesabu yake, namna gani utanyanyua mikono na kumwambia Allah subhanahu wa ta'ala kwa kupitia katika aya hizo sita, Allah subhanahu wa ta'ala humpa kila anayeomba, na Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala hurejesha mikono ya muombaji akiwa amepata anachoomba au kilicho bora zaidi kuliko kile alichokiomba biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu, bila shaka dua hii tulisema ni vizuri sana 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 kwako ewe ndugu yangu uweze kujisajili ili uingie katika orodha ya wale ambao tunakwenda kunyanyua mikono na kumwambia Allah subhanahu wa ta'ala kwa kujisajili kutokana na sadaka maalum ambayo biidhnillah subhanahu wa ta'ala sadaka hiyo itakwenda kuwasaidia watoto wenye hali duni ambao katika mwezi huu wa kwanza wa Januari wataanza kuingia katika mashule ya aina mbalimbali. Mashallah, wapo ndugu zangu wameguswa na hili na tayari wamelifanya, wamesema dola 100 kitu gani? Mimi natoa 300, mwingine ametoa 500, mwingine ametoa 2000, mwingine ametoa 700, mwingine ametoa 150, mwingine anatoa 100. Mashallah, Allah subhanahu wa ta'ala ajalie kila la kheri. Yupo kaka yangu katika ardhi ya Oman, yeye ametoa dola 350. Wakati anatoa dola 350 anasema nimewekania nikamwambia ya Rabbi, ewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa kupitia kinywa cha Bwana Mtume Muhammad umetueleza Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuambia wanaowahurumia wenye hali duni na wale ambao wenye shida, na mtu akasimama imara katika kuwasaidia na kutatua shida zao na matatizo yao, basi Mwenyezi Mungu kupitia mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu umemwahidi mtu huyo kumhurumia naye kumtekelezea majambo yake. Ndugu yangu huyu katika ardhi ya Oman, yeye anasema wakati natuma sadaka yangu hii ya dola 350, anasema nimewekania nikamwambia ya Rabbi, ewe Mola wangu, kuna mtu mimi ananidhulumu ardhi yangu, ya Rabbi, naomba ardhi yangu irejee katika mikono yangu. Angalia maajabu ya Allah, anasema nimetuma sadaka yangu hiyo, wallahi, ananambia ndugu yangu huyu, wallahi Sheikh Yusuf Diwan, wallahi sadaka ni kitu cha ajabu sana. Anasema baada ya hapo tu alikaa takriban siku tatu, anaitwa biidhnillah subhanahu. Ni tukio la wiki hii ndugu zanguni, hili tunalozungumza ni tukio la ndani ya wiki hii biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Anasema aliitwa mahakamani na kufika kule mahakamani akaambiwa ardhi yako ni mali yako, na wale ambao walikuwa wanataka kudhulumu wameingia katika hatia biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Pale pale yule bwana ananitumia Voice, unasikia sauti yake kwa furaha aliyokuwa nayo, kama ni mtu ambaye anayetaka kulia, anasema hebu tazama, nia yangu imeanza kufanikiwa kabla ya kufika wakati huo wa dua, naamini mazuri yanakwenda kufanikiwa zaidi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kisha baada ya hapo akasema, Sheikh wangu, basi mimi nafanya juhudi mnamo siku ya Jumatatu tukiwa hai na salama nitakwenda nitume tena 300 biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Angalia watu ambao wanaona mazuri yanawatokea kwa kile kidogo walichokitoa, anasema sintaishia hapa, nitafanya tena kwa mara nyingine, huenda Allah akanifanyia wepesi katika yale majambo yangu. Na sisi tunasema alhamdulillah rabbil alamin, la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Hii ni dalili na ishara ya nia ya ndugu yetu huyu ambaye ameweka nia thabit na dhahir kabisa, na Mwenyezi Mungu ameanza kujibu mwanzo kutokana na ukubwa wa nia aliyoweka. Vipi sasa itapofika mnamo tarehe 31 tukanyanyua mikono kupitia katika aya 6 ambazo haombi mtu katika aya hizo ila Allah atamfanyia sahali. Ndugu zangu, wewe ambaye unataka kuwa na mvuto katika jamii yako, watu wakupende, sasa hii ndio fursa. Jisajili nasi ili sadaka tunayoipata kutoka kwako twende tukawahudumia watoto wasiojiweza, na wao waende mashuleni kwa furaha, kwa amani, kwa raha, ili Allah subhanahu wa ta'ala mimi pamoja nawe naye aweze kutufungulia majambo yetu yaliyozongamana zongamana kwa hurma na utukufu wake. Wewe ambaye unataka biashara yako ipande, wewe ambaye unataka nuru yako itawale, wewe ambaye unataka ndoa yako iwe imara, wewe ambaye unataka watoto, unataka kizazi, wewe ambaye una maradhi, unaumwa maradhi mazito na mepesi mepesi, unataka ya kuepuke, ufanye shughuli zako ukiwa na afya. Bwana mkubwa Dhahaki anasema ma an'ama Allahu ala abdihi bi ni'matin aw fa min al-afiya fa kullu man ufiya fi jismihi fahuwa fi 'ishatin radiya. Anasema Mwenyezi Mungu hajawahi kumpa neema mwanadamu yoyote, neema ambayo ilikuwa kubwa na nzuri na tamu zaidi kuliko neema ya afya. Na yoyote yule ambaye aliyopewa neema ya afya katika mwili wake akawa hana maradhi, yuko vizuri katika mwili wake, fahuwa fi ishatin radhiya, basi fahamu huyo anaishi kama mtu aliyokuwa peponi. Maana yake unaishi vizuri. Sadaka yako ambayo unajisajili kwa ajili ya dua hii biidhnillah, nchi yoyote ulipo, mahala popote ulipo, basi ufahamu sadaka yako ikitufikia mikononi mwetu, nasi tukaenda kuwasaidia watoto duni wale wasiojiweza katika kuingia katika mashule mbalimbali, Allah subhanahu wa ta'ala wallahi atatengeneza majambo yako. Hawezi kukuacha Mwenyezi Mungu maadamu na wewe una tabia kuwashika mikono wale ambao wasiojiweza kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Dada Isabela, pongezi kwako kaka yangu ambaye alisema usinitaje mimi, sipendi kutajwa. Mashaallah, Mwenyezi Mungu akujalie kila la kheri, majambo yaweze kwenda katika mustawa na hali iliyokuwa sawa sawa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, tulimwona bwana mkubwa Muhammad ibn Ali Ash-Sharif Al-Alawi namna ambavyo alivyoiziota hizi aya 6 baada ya kufanya dua na ibadati za aina mbalimbali kwa lengo la Allah subhanahu wa ta'ala amfungulie kazi zake zilizofunga funga, amjalie haiba yake iliyoondoka, kwa maana muonekano na mvuto ulioondoka, lakini kadhalika amrejeshe mali zake alizodhulumiwa. Lakini kadhalika inawezekana na wewe ndugu yangu una madeni ya kila namna, lakini uwezekano wa kulipa hauna uwezo huo, lakini nia unayo. Unasema ya Rabbi, lau kama ningepata deni la watu fulani ningewalipa fedha zao au ningewalipa deni lao, lakini uwezo kwa sasa wewe hauna. Basi biidhnillah, ungana nasi, jisajili, Allah atakupa uwezo wa kuweza kumaliza mashakili haya kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo ndugu yangu, nakushawishi na ninakushauri biidhnillah, jiunge sasa. Wenzako tayari wameshajiunga, wameshatoa sadaka zao na wana uhakika biidhnillah siku ya tarehe 31 tunakwenda kuomba dua, Mwenyezi Mungu atatufanyia sahali kwa hurma na utukufu wake. Mpaka wengine wanasema mimi narudia tena kutoa kwa mara nyingine kwa yale ambayo nimeanza kuyaona Mwanzo kabla ya kufikia katika tarehe ya dua, tayari kwa nilichokitoa tu tayari nimeona mafanikio, basi biidhnillah narudia tena kwa mara nyingine. Ikhwani, ndugu zangu, niliwaahidi na ninawaahidi tena, nitakupeni mkasa mzito uliojiri katika ardhi ya Msasani uliotokana na namna ambavyo tulivyonyanyua mikono na kumwambia Allah subhanahu wa ta'ala kupitia katika aya hizi sita, na mtaona maajabu na muujiza. Na naamini kuanzia sasa, nawe ambaye bila shaka umepata maelezo haya unasema sitaki kubaki nyuma, na mimi najisajili haraka ili niwe miongoni mwa wale ambao tunakwenda kunyanyua mikono na kumwambia Mwenyezi Mungu tuna shida, ya Rabbi tuna matatizo, ya Allah tuna mashaka, ya Rabbi tuna maradhi, ya Rabbi tunataka nuru, ya Rabbi tunataka neema, ya Rabbi tunataka riziki nyingi, ya Rabbi tunataka mafanikio, ya Rabbi tunataka furaha katika nafsi zetu, ya Rabbi tunataka faraja, ya Rabbi tunakuomba kheri, amani, salama, mafanikio, furaha kila nyakati kwa hurma na utukufu wako Allah subhanahu wa ta'ala. Jisajili sasa katika namba hizo unazoziona hapo, wasiliana nasi ili tukupe utaratibu wa namna ya kuweza kujisajili. Dola 100 kitu gani ewe ndugu yangu? Mambo mangapi umeyafanya ambayo wewe mwenyewe ukikaa ukatafakari unaona nimetumia fedha katika mambo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haridhii, lakini umetumia fedha nyingi kabisa na wala haukuona kama umepoteza. Ila kwa hili biidhnillah, wallahi hautapoteza, bali umehifadhi katika hazina ambayo haina tabia ya kuungua, haina tabia ya kupotea, wala haina tabia ya kubadilisha matokeo yaliokuwa mazuri biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Jisajili sasa we ndugu yangu, fanya haraka kwa sababu wenzako wameshafanya haya biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Nchi yoyote ulipo, mahala popote ulipo, dola 100 kitu gani bwana? Ukiwa na ziada ukasema mimi nitafanya ziada, ni vizuri zaidi, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala ataona pia na wewe umuhimu uliouchukua katika kuwatazama walio duni. Allah naye atalichukua umuhimu jambo lako kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Jisajili sasa ili ile sadaka tunayoipata kwa ajili ya dua hii iende ikawahudumie watoto ambao mwezi huu wa kwanza mwaka 2022 wanaingia katika mashule mbalimbali wakiwa hali zao ni duni, maskini. Sasa ni mimi na wewe ndio wa kuwashika mikono na kuwavusha, na Allah naye atatushika mkono na kutuvusha katika matatizo yetu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa aliyoguswa kwa maneno haya tu, naamini kabisa utaona yamekuingia na utasema alhamdulillah, nami natia nia na ninalifanya hilo sasa na sio baadaye biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.